Vya Mpina na mawaziri bungeni bado ni mbichi.
Ha! Ngoma ni mbichi.
Ngoma hii bado mbichi sana.
Jana ilikuwa ni dhidi ya Bashe.
Jana
Jana ilikuwa dhidi ya Bashe ndio. Tena kaa chini.
huyu Mpina kaamua nini? Unajua tushazungumza sana kuhusu Mpina, lakini kadri tunavyozidi kuzungumza tu tunaona ndivyo ambavyo anazidi kuongeza zaidi.
Labda amekuwa Mpina halisi.
Huyu sasa ndio Mpina.
Huenda kuna namna labda hatukuwahi kumfahamu, right?
Yeah. Yes, huyu ndio Mpina mwenyewe, Mpina halisi ile ambaye sisi hatukumzoea hivyo.
Sawa sawa.
Na hii ni kwa sababu labda alikuwa kwenye nafasi fulani ya uongozi, alikuwa waziri masuala ya uvuvi na nini.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo unajua ukishakuwa waziri kuna namna tu huwezi kuzungumza vitu.
Kipindi kile ambacho Kitwanga alitolewa katika nafasi yake ya uwaziri,
Vitu ya
Yeah.
ndio
akabaki kuwa mbunge,
Ndio.
kabisa.
akazungumzaga bungeni kwamba aha, sasa kipindi kile nilikuwa siwezi kuongea kwa sababu nilikuwa waziri, nilikuwa ndani ya jambo husika, lakini sasa mtanikoma.
Yeah. Yes. Bwana
Saizi amerejea ndugu yetu Luhaga Mpina
Kuna namna nadhani ukiwa kiongozi wa nafasi fulani kuna mambo huwezi kuyasemea.
na ukweli ni kwamba mimi na muenjoy. Unajua na hoji maswali ya msingi sana.
Ni kweli.
sana sana sana.
Yaani kuna namna anatuwakilisha vizuri.
Ukweli ni kweli.
Ndio. Anakifurahisha chama chake, lakini unajua sisi anatufurahisha vizuri sana.
Kwenye kukifurahisha chama inaweza kuwa ni jambo jingine, kwa sababu hata mawaziri wanaojibu kuna namna unaona wamekasirika
Jambo jingine.
Yani kama hawapendezwi na namna jinsi ambavyo anakuja.
Lakini nadhani si ndo tunataka watu wa namna ile.
Kabisa.
kabisa kabisa, yeah. Na yes, kwa sababu ishakuwa kwenye hiyo nafasi, kwa hiyo anajua.
Ndio, anajua mengi. Alafu pia kuna jambo jingine ambalo pia nafikiri wataalamu wa masuala ya saikolojia walishawahi kutuambia kwamba kila unayemuona na unaijua tabia yake vizuri kabisa, kuna ile tabia ambayo huijui.
Yes, ni kweli.
Kuna tabia yake ambayo iko nyuma.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yaani hivi Nana unavyomuona hivi, unavyomjua vizuri hivi, unavyomsikia hivi, kuna Nana mwingine.
Ndio. Yeah.
Ila na wewe sasa saa nyingine bwana.
Acheka na hiyo mifano hiyo.
Yes.
Aha.
Mifano. Kwa hiyo huyu Brown ndio muona kuna mwingine tena.
Yule mwingine yule. Sasa cha kuomba Mungu ni kwamba yule mwingine ukija kumfahamu au kumjua asiwe hatari. Aendelee tu kuwa machachari hivi hivi.
Anaweza kuwa ni mkali au anaweza kuwa kumbe ni mpole sana.
Yes.
Okay.
Lakini yule unayemfahamu pia anaweza kawa ni mkali, lakini kumbe yule ambaye humfahamu ni mkali zaidi kuliko huyu ambaye unamfahamu wewe kama ni mkali.
Uh-oh.
Unaweza kuona huyu ni mkali, lakini kumbe yule ambaye inatakiwa umfahamu ni mpole sana.
Ukimshika pabaya yani.
Nakuelewa mzee wangu.
Wewe
Yaani mzee wangu nakuelewa kwenye eneo ile.
Ndio.
Yaani unajua, yaani kuna mtu ambaye labda unamfahamu.
Vizuri sana.
Lakini baadaye ukaja kushangaa,
Ni huyu.
hivi ni huyu?
ni yeye kweli?
Ni kweli.
Sasa pale ambapo unatahamaki ni yeye kweli. Sasa yule ndio yule ambaye ilitakiwa umfahamu kabla hajafanya lile jambo ambalo mpaka ukasema we ni yeye kweli.
Ni yeye.